E bana, tunafahamu kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala ni penzi ambalo kwa sasa inavyoonekana ni kama wamerudiana. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa watu ambao wanamfuatilia Kajala. Lakini kitu ambacho kimetokea bana, tunamfahamu meneja wa Harmonize, na Harmonize mwenyewe alitangaza kwamba yuko tayari kumpa umeneja Kajala, na moja kati ya kitu ambacho kimepata comments nyingi sana kwamba inakuwaje Harmonize anaamua kumpa umeneja Kajala, kwa sababu tunafahamu kazi za meneja kwenye industry hii ya muziki. So tumemwona Chopa ambaye ameweza kumkaribisha Kajala na kusema kwamba atafurahi sana kufanya naye kazi. So hiyo ikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameamua kumkabidhi umeneja, yani Kajala awe meneja wa Harmonize. Sijui maoni yako ni yapi, na unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment kwa hiko ambacho Harmonize ameamua kukitambulisha mbele ya mashabiki zake kwamba rasmi kabisa Kajala atakuwa ni meneja wa Harmonize kwenye record label ya Konde Gang. Sasa kabla ya hayo, kwa Harmonize kuweza kumtambulisha na kumtangaza kwamba Kajala ndio meneja wake, Harmonize aliweza kuutumia pia ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa, na Harmonize akasema kwamba hii sio posti ya kuomba msamaha, lakini ni posti ya kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho ameweza kufanyiwa na Kajala. Tunafahamu Kajala ameweza kupitia wakati mgumu sana kipindi ambacho ameachana na Harmonize, kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo havieleweki, na ilisemekana kwamba Harmonize alikuwa anamtongoza mtoto wa Kajala, akamtumia video za utupu na vitu kama hivyo, moja kati ya story ambazo zilikuwa kubwa sana. Sasa Harmonize amesema kwamba wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule aliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliweza kuwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mitandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya. No interview licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana vigari wanavyoviona kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki. You are my inspiration. My life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stresi. Pale pepo la ujana liliponitoka na ujinga, nikakaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza, na ukaaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi ya yote walivyokushauri marafiki na hata watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi. You are my inspiration. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia ndiyo yamenifanya niamini you are woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are stronger. I will do everything that makes you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this, yes, I have a big one, cause nothing will change that. I did very wrong to my family. Nothing will change that. This is my family. Still nothing can stop me being proud of you, my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanao niongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi inatosha.
Haya ni maneno ambayo ameweza kuyaandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ni mambo ambayo pia yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course, kubwa zaidi ni kwamba Harmonize ameamua kumpa umeneja. Kwa sasa meneja wa Harmonize ni Kajala. And of course, nafikiri hii inaweza kutosha wewe kutoa maoni yako na kushauri chochote kwa kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo Touch. I go by the name JS. Hivyo ndivyo ambavyo napatikana.
Pisco nileta mjini mwanangu hata maneno majungu tupa chini muziki Mchora, hold on. Niambieni kitu wanangu. Niambieni kitu wanangu. Tumeandika historia nyingi sana, tukitaka uwanja tunajaza hata viwanja viwili, si ndio? Nyinyi mlokuja hapa leo kwa ajili ya Leopard Park mna maana kubwa sana kwangu na wamiliki wa Leopard, si ndio? Nataka niimbe na nyinyi mpaka asubuhi. I'm ready for that shit. What you got? Seven, drop it down. Let's go. Yeah. Everybody. 1, 2, let's go. Whoa. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Unasemaje wewe? I can't hear say. Kuna wenzako watakuroga au na wewe ushaoga, maana unaga woga. Leo nimepata, kesho nimekosa. Ya Mola haina makosa. Huyu kampa boda, mwingine Verosa. Funga. Wow. Majungu na fitina na sigeuze changamoto. Maneno mwachami na dawa ya moto ni moto. Ona wapo walosema Konde atapotea kati ya nyembe. Everybody say 1, 2. Mimi nakula kwa jasho, nipatacho naridhika, nasubiri kesho zamu yangu itafika. Twala waambie kwamba nini, sijasikia bado. Unasemaje wewe? Wenzako wanakuchukia, tena wamepanga kunibania. Isitoshe wao ni matajiri, usijali natumia tu akili. Inauma, sijasikia ina wanangu inauma.